Tukijua ya kwamba taifa hili haliwezi lijengwe na mtu mmoja, na hakuna kabila moja peke yake ambaye aweza kusimamisha Kenya ama dini moja. Kenya hii ni nchi ya dini mingi. Tuko na Wakristo, kesho tuwasherekea Eid na wenzetu Waislamu, tuko na Wahindu, tuko na dini mingi na wote ni Wakenya. Tuko na kabila mingi. Mombasa hii hamna kabila ambalo halijawakilishwa. Kwa nini jameni tugombane kila siku? Kwa nini jameni tukanyang'anyane? Kwa nini jameni tutukanane? Si tukuje pamoja tuweze kujenga miradi hii. Wewe ukiwa Mgiriama, wewe ukiwa Mjaluo, ukiwa Mkikuyu, Mkalenjin, Mkamba, haja yako ni nini? Wataka mtoto wako asome jameni, na unataka akimaliza kusoma apate kazi. Wataka kwenda hospitali ujue ya kwamba kuna madawa. Wataka ukienda kutembea, watembea kwa barabara mzuri. These are the things that Kenyans are interested in, regardless of what your color, your community, your what. Kwa nini jameni sisi wanasiasa tuwapiganishe nyinyi? Wakenya hatuna haja ya kufanya hivyo. Na ndivyo nashukuru Gavana Joho vile amesema yeye ako tayari sasa tuongee pamoja badala ya tutupiane maneno. Maneno haya haisaidii, yalete shida. Na mimi sina shaka kama Wakenya tukifanya hivyo, ni mengi ambaye tutaweza kufanya pamoja, ambaye itatoa wananchi wa Kenya katika hali ya umaskini, katika hali ya uchovu, katika hali ya kujiona kama hawa sio Wakenya. We must serve all Kenyans equally, but we cannot do so if we as a people are not united, and more so if we as leaders cannot come together to discuss and sit and resolve our issues. Because there can be nothing, be you a member of Jubilee, be you a member of NASA, be you a member of whatever party, if you seek leadership, you seek leadership to serve. Na ndipo tumesema hii mambo ya watu kuiba mali ya Wakenya, haki ya Mungu itaisha katika taifa la Kenya. Na hata wakati nilikuwa huko nje nasikia sikia watu huko wakijaribu kuleta siasa kati ya hii maneno, mimi nimewaambia mwizi ni mwizi. Wewe uwe Mkikuyu, wewe uwe Mkamba, wewe uwe Mkalenjin, wewe uwe Mdigo, wewe kama ni mwizi uliiba pesa peke yako na utafungwa peke yako. Usitumie kabila lako, usitumie siasa ati kujaribu kuhepa. Hamna hiyo, hamna, hamna, hamna. Na hiyo tumeamua, hiyo tumeamua. Na tumesema jana nilitangaza ya kwamba procurement zote za serikali kutoka mwezi wa kwanza, mwezi wa saba, wiki chache ambazo zimebaki, procurement zote lazima zitangazwe mbele ya Wakenya. Tujue ya kwamba kama ni hii barabara ambayo inajengwa hii, tenda ilishindwa na nani? Alishinda kwa sababu alitoa tenda kwa pesa ngapi? Ule alikuwa namba 2 alikuwa nani? Ule alikuwa namba 3 alikuwa nani? Kwa nini alipatiwa huyu wa kwanza badala ya huyu? All these reasons Wakenya waone. Tujue hii kampuni ambayo imepatiwa hii kandarasi ni ya nani? Iliregisterwa mwaka gani? Madirector ni nani? Mashareholder ni nani? Hakuna kujificha tena jameni. Tujue wale ambao wanaenda kuuzia ofisi ya governor maji katika chupa ya maji shilingi 1000. Kama ni hivyo tuone. Ule ambaye anaenda ofisi ya Macharia kuuza mandazi, ati ndazi moja anauza shilingi 500. Aye. Sasa tutaanza kujua waizi ni nani. Au mnatakaje jameni? Si namna hiyo? Si hiyo ndio transparency? Si hiyo ndio transparency? Na tukimaliza hii hapo mbele tukienda, na hivi karibuni nitatangaza ya kwamba On top of the actions that we are already taking, tutaanza sasa ile ambayo inaitwa lifestyle audit ya maofisa wote wa serikali. Ndio wewe tunakuona, haya basi, hii nyumba, pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Hii ulinunua namna gani? Hii gari ambayo unapeleka, na usijaribu kuweka kwa jina ya bibi yako au mtoto yako, tutajua ni yako, ulitoa wapi? You must explain. Na ule wa kwanza kufanyiwa lifestyle audit ni mimi, kwa sababu mimi ndio mfanyikazi number 1. Si ndio hiyo? Yes. Mimi, alafu tuende kwa huyu, alafu tuende kwa governor, alafu tuende kwa Macharia. Kila mtu aseme hii maisha unaishi kwa njia gani? Si ni namna hiyo? Hii pesa unatoa wapi? Na kama huna jibu, kuna mwingine kamiti anakugojea huko na atakupatia jibu yako. Tumekubaliana wenzangu? Lazima tulinde na tuchunge mali ya Wakenya. Si ni namna hiyo? Mimi nasema Mungu awabariki wenzangu, kwa wenzetu Waislamu nasema Eid Mubarak. Tuwashukuru na tunatumaini ya kwamba mwezi huu wa kufunga mumeombea taifa letu la Kenya, mumeombea amani, mumeombea umoja, mumeombea maendeleo ya kufaidi wananchi wa Kenya. Si ni namna hiyo? Mungu na awabariki.